Mambo vipi kaka?
Safi kwema.
Uko poa? Wewe ni mwana Tamtam?
Fresh kabisa. Yeah.
Unashabiki Azam?
Kabisa.
Haya, hebu tueleze kwanza. Jana nini kimewasibu watani wa jadi wa Simba Sports Club Yanga? Wamepoteza kwa goli 2. Walizani poa poa Simba anavyoshinda dhidi ya Waarabu katika uwanja wa Mkapa.
Yaani kwanza inatakiwa wajifunze kupitia Simba. Amekufa pale mwamba ambaye ni bingwa mtetezi wa kilabu bingwa Afrika. Anaokota chuma kwenye nyavu pale. Sasa hawa wenzetu tatizo mpira wao uko kwenye mdomo. Hawaandai kikosi na pia hata njia waliopita walipita njia ya shortcut. Yaani ni sawasawa na kusema hivi, njia ya mjinga ni ndefu lakini mwisho wa siku anarudi na makopo. Wale watarudi na makopo.
Kwa kauli yako inakwenda direct ya kwamba Yanga alikutana na wapinzani wepesi wakati safari yake ya shirikisho.
Kabisa, kabisa.
Kwa nini?
Wanaonyesha huyu Maruma mwenyewe ameshashuka daraja. Alimfunga nani huyu Rivers, wote wale ni wa kawaida. Sasa hapa alipofika ni kwenye kipimo. Japokuwa huyu jamaa anashika nafasi ya 8 lakini alimuonyesha mbele ya mama kwamba sisi tunaujua mpira kuliko wewe.
Kwamba ladha ya kimataifa.
Ya kilaza kimataifa ni kwa Simba tu. Mimi mwenyewe ni lamba lamba lakini Simba nawapigia saluti.
Aye bwana.
Kwa hiyo wapinzani wamefeli.
Wamefeli. Yanga wamefeli.
Na walianzia tangu hatua ya makundi.
Walipitia njia rahisi. Na ndio maana ninamwambia jamani nukuu kwamba hivi njia ya mjinga ni ndefu lakini mwisho wa siku wanarudi na makopo. Yanga watarudi na makopo, sio ubingwa.
Yaani njia.
Njia ya mjinga ni fupi.
Kwa hiyo Yanga wajinga mapema
Wewe wajinga, wewe unapigwa mbele ya mama. Mama anatukodia ndege, si bora hela angepeleka hapo kwa nani?
na amewanyima hela.
Amewanyima. Alishasema amewapa, sasa amekodia ndege. Sasa unamkodiaje ndege mtu amepigwa kwake?
Aliahidi milioni
Mtu kapigwa nyumbani alafu unamkodia ndege ili akaendelee kutia taifa aibu.
Haiwezekani.
Yaani kwanza pale itakuwa labda tuwachukue tu Simba wakakae pale wagonge ngoma. Wydad nakwambia, Wydad bingwa wa Afrika pale amechezea kwa Mkapa. Nani mwingine anaweza? Nani mwingine anaweza? Unafungwa na MC Alger, anashika nafasi ya 8 kwenye ligi.
Hebu tueleze sasa, unaiona Yanga ikienda kufanya vizuri kimataifa katika ardhi ya ugenini ama
Yaani Yanga kwenda kushinda kule sawa sawa na mwanadamu na kifo. Yanga hawezi. Hawezi kwenda kupata matokeo.
huwezi kimbia kifo?
Huwezi kukimbia. Ndio Yanga kama alivyo. Yaani Yanga kufa ni sawa sawa na deni. Kwamba lazima tu ulilipe. Hata ukifa ndugu zako wanalipa.
Kwa hiyo kama mtikio
Kwa sisi pia tutawalipia. Tunaweza tukawalipia. Ngoja nikupe mfano. Yanga walikuwa ndio timu ambayo Yanga ilikuwa ndio timu ambayo imefungwa goli nyingi kwenye hatua ile, lakini sisi tulikuwa tukampiga mtu chuma 7 tukamuondoa kule kwenye level tukamweka chini. Sasa nani kama Simba? Hakuna.
Kwa hiyo kwa mantikio tukisema yani Young Africans kule anaenda kukamilisha ratiba.
Ndio. Yaani kule sio kukamilisha ratiba, ratiba ishaisha. Wewe umechinjwa kwako kule unaenda kufanyaje? Yaani wangekuwa wana uwezo wasingeenda.
Anaenda kuvaa medali shehe. Medali.
Sema nikizungumza hiyo kauli itakuwa ni ya matusi, nitakuwa nimewadhalilisha. Lakini nakwambia hivi, bingwa ndio anayevaa medali, mshindi wa pili anavaa shanga. Mshindi wa pili anavaa shanga.
Yaani mshindi wa pili.
Bingwa ndio anayevaa medali, mshindi wa pili anavaa shanga. Labda kama Yanga anaenda kuvaa shanga, lakini sio medali.
Kwa hiyo mbele ya Mwarabu atoboi.
Hawezi anatoboaje?
Tuanzie hapa. Simba aligeuza uwanja kuwa msikiti. Pengine kwa upande wa Young Africans watafanya kile ambacho Simba alikifanya.
Nasema hivi, Yanga hawawezi kufanya kwa sababu gani? Yaani deni, dawa ya deni ni kulipa. Sisi Yanga tutawalipia deni, lakini wao hawawezi. Wao hawawezi. Wao hawawezi.
Hawawezi kufanya hilo jambo.
Hawawezi kupindua meza.
Wanachokidai wao wanafanya vizuri katika
Sawa, hapo hapo unajua Yanga wanajitoa ufahamu. Wanakuambia wao wanashinda ugenini na kuuliza swali, walivyocheza na El Merreikh ya Sudani walishinda ugenini? Si walipigwa? Al Hilal ya Sudani si alipigwa? Sasa yeye anakuwa ananukuu tu kwamba mimi nashinda ugenini. Kule alishinda ugenini?
Hawezi.
Au kufungwa goli moja anashinda ugenini?
Wao wanachokidai walimfunga Mwarabu Club Africain pale.
Akakalia na Monastiri.
Kilabu gani? Sasa yule naye Mwarabu alishika nafasi ya ngapi? Yule anashika nafasi ya ngapi? Yule muulize kama anaijua yule jamaa amepanda lini ligi yule. 2000 na ngapi yule? Yule Mpemba kwanza. Mwarabu huyu aliyokutana naye. Shughuli ni ya huyu Mwarabu.
Kwa hiyo Tunisia Wapemba wale.
Kwanza jamaa Mayele kabla hajamaliza kutetema watu wanarudi wale la pili. Dakika hata hajamaliza anaanza tu kutetema watu wanarudi huku.
Maliza hata kutetema.
Ambao baba rudi huku hawa na wanaume.
Kwamba mgonjwa alienuka akiwa mahututi alafu akazima tena.
Akazi yule marehemu sio mgonjwa bado umempa hadhi yule marehemu.
Marehemu.
Yule marehemu.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa soka hapa nchini, lakini pia waambie kwamba walizani poa poa, kumbe sio poa. Simba anachofanya kinaheshimika.
Neno langu kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba wajiandae tu. Kufa ni kufa tu.
Yaani tofauti ya Yanga ni kwamba sisi tulikufa nyumbani, amekufa Muhimbili, wote ni maiti. Kwa hiyo hata yeye ataenda kupigwa kule, asije akasema yeye amekufa kiume. Bingwa ni mmoja, hakuna mabingwa wawili.
Nyumbani hatukufungwa.
Nani?
Sisi nyumbani hatukufungwa.
Na Wydad hawezi. Wydad mwenyewe anajua mpaka kocha aliondoka kwa kupata tu sare. Yaani sare tu ametoa, yani kule kwake anashinda goli kwa penalty. Lakini alipofika kocha hana kazi. Maana yake anaambiwa bana, Simba wale ni hatari. Simba ni hatari.
Bana, nikushukuru sana.
Hamna shida, lakini mashabiki niwape pole, niwaambie tu kwamba huo ndo mpira. Kwa hiyo wasiringe sana, maana yake tulikuwa tuna raha mtaa mzima. Kila wakipita wao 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 wao. Kwa hiyo nawakumbusha tu kwamba safari ya mjinga huwa ni ndefu, lakini mwisho wake anarudi na makopo.
Bana, safari ya mjinga huwa ni ndefu, lakini mwisho wake hurudi na makopo. Huyu hapo ni shabiki wa timu mbili. Huyu ni mwanarambaramba Azam Football Club, alafu ni Simba.
Yaani wasisahau hii jezi nimemridhisha wife ni Azam damdam. Kwa hiyo hapa nilikuwa natetea unyumba. Lakini mimi ni mnyama.
Aya, aya.
Mimi ni mnyama. Mimi ni mnyama.
Kumbe mnyama. Bana, mambo vipi? Wewe ni mnyama?
Hamna.
Wewe sio mnyama? Mambo vipi kaka?
Swali kwaje?
Shwari, wewe mnyama?
Mimi mnyama.
Wewe mnyama?
Kabisa.
Hebu tuanzie kwanza na salamu za pole. Leo jezi za watani wa jadi zimepungua mtaani, kelele zimepungua pia mtaani. Unawaambia nini kwanza? Waarabu wameweza kumwaga ugali na mchuzi ukweni.
Mimi nachokwambia kwamba Yanga yani waache pepe pepe. Walikuwa wanaongea sana.
Pepere pepere ndo nini kaka?
Yani wanaongea sana kwamba wao ndo hatua wafikia kwamba Simba hajawahi kufika. Yani wao ndio kila kitu hapa kwenye nchi hii. Umeelewa? Mimi nachokwambia kwamba Yanga yani hiyo ndo basi, yani hiyo ndo imeisha. Yani wao wajiandae kushika nafasi ya pili. Yani kama kuna sheria kwamba ukiamua mtu kule uende au usiende, yani Yanga wasingeenda. Yani kule hawezi kutoka. Yani wana nafasi ya pili ndio kwao. Watavaa yale nini zile medali mabati yale. Yeye watavaa, lakini kombe hawachukui, labda waliibe.
Lakini makamu wa rais amewaambia, amewaondoa shaka mashabiki wa Yanga wanaenda kumaliza kule.
Hiyo kawaida lazima wapoze, lakini shughuli wao wanajua kabisa. Wewe kama nyumbani kwako kafa ugenini, afu babu pale sema babu mchongo, yeye babu kweli ajua mpira. Pale wachezaji kama watatu pale mpira pale hawakucheza, watatu hawakucheza pale watatu. Sasa washindana na Yanga. Wao wana watu wakubwa, kwa sababu kubwa. Yani wao question ni kubwa. Yani wachezaji mmoja mmoja, mmoja mmoja Yanga waingii pale. Nakwambia, mimi naongea kweli.
Unaweza ukatueleza pengine mjadala wa Simba na Yanga kimataifa tunaweza tukauweka ama Simba anabaki kuwa Simba?
Simba abaki kuwa Simba. Yaani Simba atabaki kuwa Simba. Mambo anayofanya Simba Yanga hajafikia bado. Mimi nakwambia ukweli. Simba katika kimataifa kafanya mengi. Kamfunga bingwa wa Wydad Casablanca, bingwa wa kombe la klabu bingwa Afrika, kafa kwa Mkapa 1-0. Maana Simba kwa Mwarabu, yani Mwarabu anamfahamu Simba ni nani.